2023 ulishuhudia majanga kadhaa nchini yakiwemo ajali za barabarani, vifo vya watu kwa ajili ya dini, kubomoka kwa manyumba, ukame pamoja na El Nino, yote ambayo yalisababisha vifo vya wengi. Mwanahabari wetu Grace Kuria Kanja alikusanya baadhi ya masaibu hayo yaliyoshuhudiwa na sasa anakuletea ripoti hii.
Shakahola hapo zamani ilikuwa sehemu iliyojulikana na wachache sana, kijiji ambacho mji wake mkubwa wa karibu ni Malindi. Lakini mwaka huu ripoti za watu wanaoaminika kuwa wafuasi wa mchungaji Paul Mackenzie wa kanisa la Good News International ambao waliripotiwa kuamriwa kufunga hadi kifo kwa imani kwamba kufunga kwao kungewaongoza kukutana na Yesu zilienea kama moto wa msituni.
Oh, Yesu wangu. Wananiua, Yesu angalie Yesu.
Zaidi ya watu 400 ikiwa ni pamoja na watoto wameripotiwa kufariki hadi kufikia sasa katika matukio hayo yaliyotikisa ulimwengu mzima.
Sisi si wauaji, tumekuja kukuokoa mama. Hatukuchomi, tunakupeleka hospitali.
Kiongozi wa kanisa hilo mchungaji Paul Mackenzie pamoja na washukiwa wengine 36 walikamatwa, wengi wao wakiwa wangali kizuizini wakisubiri maelekezo ya mahakama. Kwa bahati mbaya, maisha zaidi yalifikia tamati barabarani mwaka huu. Leo tu tarehe 31 Disemba, watu 7 wamepoteza maisha katika ajali ya barabarani kwenye mzunguko wa Eveready kando ya barabara kuu ya Eldoret Nakuru. Roho za marehemu zipumzike kwa amani, hata tunapowatakia afueni ya haraka wale wanaopata nafuu hospitalini. Lakini hiki si kisa pekee cha barabarani kilichotokea wiki hii. Siku ya Alhamisi, wenzangu Purity Wahu wa Kameme TV, mhudumu wa kamera wa Citizen TV Ephantus Macharia na ripota Martin Munene walichukua hatua kuokoa idadi ya abiria waliokuwa wamenaswa waliohusika kwenye ajali ya barabarani Nyeri. Kwa bahati mbaya, watu walipoteza maisha katika ajali hii pia. Kwa mujibu wa takwimu za Mamlaka ya Taifa ya Uchukuzi na Usalama, mwaka 2023 umeshuhudia jumla ya watu 4139 wakipoteza maisha kutokana na ajali za barabarani. Idadi hii hata hivyo inawakilisha kupungua ikilinganishwa na vifo 4517 vilivyorekodiwa mwaka uliopita. Kwa mafuriko sasa, na takriban watu 174 walipoteza maisha kutokana na mvua za El Nino. Mama na mtoto wake walifariki katika maporomoko ya udongo katika kijiji cha Guruga, kaunti ya Kiambu, huku wengine wapatao 8 wakifa maji walipokuwa wakijaribu kuvuka mto uliokuwa umefurika huko Makueni. Idadi ya watu waliokimbia makazi yao ilifikia takriban watu zaidi ya 500,000, huku kaya zaidi ya 100,000 zikitafuta hifadhi katika kambi 170 zilizoanzishwa kitaifa. Tana River ilipata ongezeko kubwa la viwango vya maji na kuongezeka kutoka mita 3.4 hadi mita 4.8 mwishoni mwa wiki. Lakini mafuriko haya yalitanguliwa na ukame uliogharimu maisha ya makumi ya watu. Kenya ilikumbana na misimu mitano mfululizo ya mvua za chini ya wastani na kusababisha ukame mrefu na mbaya zaidi katika historia ya hivi majuzi na kusukuma mahitaji ya kibinadamu yanayoongezeka kwa kasi katika eneo kame na nusu kame. Takriban watu milioni 6.4 walihitaji usaidizi wa kibinadamu mwaka huu, ikiwa ni pamoja na wakimbizi wapatao zaidi ya 600,000, ikiwa ni ongezeko la asilimia 35 ikilinganishwa na mwaka 2022. Hii ndiyo idadi kubwa zaidi ya watu kurekodiwa nchini Kenya katika angalau miaka 10 iliyopita. Mwaka huu pia ulishuhudia matukio ya kusikitisha ya majengo kuporomoka. Mnamo Disemba 2, mkasa ulitokea katika eneo la Pangani, Nairobi, ambapo zaidi ya watu 4 walipoteza maisha na wengine 8 walipata majeraha baada ya kuanguka kutoka ghorofa ya 15 ya mnara wa Bajon uliokuwa unajengwa mtaa wa Mukunga.
Tukio hilo lilitokea kutokana na kuporomoka kwa kiunzi kinachoegemeza jengo hilo. Kulingana na ripoti za polisi, wengi wa waathiriwa walikuwa wafanyikazi wa ujenzi. Matumaini ni kuacha mikasa hii yote katika mwaka huu wa 2023. Tunapovuka hadi 2024, jilinde. Heri ya mwaka mpya. Grace Kuria-Kanja, TV47.